Afya kulazimisha wanawake wajawazito kwenda na wenza wao kwa ajili ya huduma za kliniki ya mama na mtoto. Tumesoma kwenye mabango, jukumu la kliniki ni la baba na mama, lakini tusiweke vikwazo kwa wanawake ambao wamepata ujauzito na wanaenda kliniki bila ya wenza wao kupata huduma. Huu ni ukatili. Tunafahamu wanawake wengi wanapewa ujauzito, wanaachwa na wanaume kipindi cha ujauzito. Utamlazimisha vipi aende kliniki na mwanaume wakati mwanamume amemwacha? Kwenye hili napiga marufuku, kwa sababu mmefanya wanawake wa kodi, bodaboda, wanaume wa mitaani ili wawasindikize kliniki. Marufuku nchi nzima kama waziri wa afya kulazimisha kina mama wajawazito kwenda kliniki na waume zao au wenza wao. Kinachopaswa tuelimishe, tuwahamasishe kwa nini ni muhimu baba na mama wote wakaenda kliniki, lakini kuwalazimisha, jambo hili nalipiga marufuku, kwa sababu huu ni ukatili. Mwanamume amenitia mimba, ameniacha, unalazimisha nije na mwanamume, nampata wapi? Huu ni ukatili, huu ni unyanyasaji kwa kina mama wajawazito. Tuelimishe, tuhamasishe, tuwaelekeze kwa nini ni muhimu baba kumsindikiza mama mjamzito katika huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Niwaombe na kina baba na nyie, mimba inalewa pamoja. Kwa hiyo na wewe uone ni jukumu lako kumsindikiza mama mjamzito kupata huduma, kwa sababu sasa ndio maana tunamuumiza mwanamke. Mwanamume asipoenda hahitaji hizo huduma. Mimi tayari ni mjamzito, naambia nije na mume wangu, ndio maana naenda kukodi. Tumeona takwimu, watu wanalazimishwa. Ndugu zangu, niombe ushiriki wa wanaume katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Niombe ushiriki wa wanaume katika kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto.